Mwezi huu wa 8 2020, TAKUKURU mkoa wa Shinyanga iliweza kuingilia kati swala hili na kuhakikisha mtumishi huyu analipwa stahiki zake zote, ikiwa ni pamoja na mishahara yake ya miaka 2 tangu alipoachishwa kazi, fedha za likizo, kiinua mgongo, nauli ya mizigo na michango ya NSSF iliyokuwa haijawasilishwa. Tutakazowasilisha hapa ni baadhi ya fedha ambazo alipaswa kulipwa yeye mwenyewe moja kwa moja, na kuna baadhi ya fedha ambazo atazipata kutoka kwenye mamlaka ya NSSF. Fedha ambazo tunamkabidhi hapa ni 7,203,700 ambazo tayari zimelipwa na mwajiri wake na ziko hapa na atakabidhiwa hapa mbele yenu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandishi wote wa habari wa mkoa wa Shinyanga kwa ushiriki wenu katika mapambano dhidi ya rushwa, lakini nitoe ombi na onyo kwamba TAKUKURU pamoja na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia ina jukumu la msingi au jukumu lingine ambalo limepewa na mwenye mstahiki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba wanyonge hawanyanyaswi, hawaonewi na kudhulumiwa chochote kutokana na jasho lao. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia chochote ambacho ni jasho la mtu, ni haki ya mtu aliyefanyia kazi kwa jasho lake, ili ahakikishe mtu huyo anapata haki yake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kwa wananchi yote anayefanya shughuli zozote zile, awe mwajiri wa sekta binafsi, afanye kwa haki, ili kama anajua kwamba amemtumikisha mtu anapaswa kumlipa haki zake, amlipe kama inavyostahili. Lakini pia hata kama wale wanaofanya biashara zingine kama za ukopeshaji watumie utaratibu, na sasa hivi tunaelekea kwenye zoezi la kukamilisha zoezi la usajili wa hizo sekta za wanaita sekta za ndogo za fedha, wajisajili na watapewa miongozo ya kama ni riba na au faida zote wanazotakiwa kuzipata wazipate kwa kufuata sheria na taratibu, ili kila mtu apate stahiki yake iliyo sahihi, kuliko kila mtu kujitengenezea utaratibu wake wa kukusanya fedha na wakati huo yeye mwenyewe halipi kodi kama stahili inavyotakiwa. Kwa sababu utapokusanya fedha kwa kufuata taratibu na sheria, hata wewe utalipa kodi kwa kufuata sheria na taratibu.